Makuta. Nawaambia kuko vitu vile ambavyo Mungu anapenda mawazo yetu izame ndani yake. Kupata Yesu ni kufata maneno yenye amesema. Kupatia vitu vyako mabaskini ni kukonsidere kila mtu mnafasi yake na kuona ya kwamba unaweza kusaidia kulingana na uwezo wako. Kila mtu mwenyewe unaona kama anahitaji fulani unaweza kumsaidia. Selogisi unaweza. Na kuzisha vitu yako ni kukamata vitu yako kuwa haiko vyako, haiko vyako, ni vya nani? Ni vya Mungu. Mwache niwaambie example moja yenyewe na wale sema tuweze kuelewa. Siku moja Yesu akaenda Yerusalemu. Alienda wapi?
Yerusalemu.
Walimwimbia ile siku Hosana mwana wa nani?
Wa Daudi.
Anayekuja kwa jina la nani?
La Mungu.
La Mungu. Na watu wengi walisimamaka kubalabala. Wengine walikuwa na onesha nini?
Matawi.
Matawi. Na wengine walifanya nini?
Manguo.
Walitia nguo zao wapi?
Zao njiani.
Chini. Wakaimba sasa Hosana mwana wa Daudi. Sawa?
Esther.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Esther.
Sawa.
Sasa walipoimba Hosana Hosana mwana wa Daudi, abarikiwe anayekuja kwa jina la nani? Kwa jina la Mungu. Huyo Yesu akafanya nini? Hata wakaimba nyimbo za sifa. Alipoimba nyimbo za sifa, sasa wakuhani wakasema mnyamazishe huyu. Aliposema mnyamazishe huyu, mnyamazishe hapa, Yesu akasema aba baneza nyamaza, maji itafanya nini? Itaimba. Sawa? Inatafuta onesha gisi ungelijua ya kwamba hata kama sisi tunakataa kufanya vitu fulani, lakini kuko wenyewe watavifanya nafasi yetu. Usionee mtu mwingine, tia kila mtu kwa nafasi yake. Na tulitafuta sema hivi, vitu vyote ni vya nani? Ni vya Mungu. Na vikuwa vya Mungu ni vya watu yote. Yesu alituma badisiple waende kamata mwana punda. Eske badisiple walikuwaka na ferme ya mapunda?
Hapana.
Wanafunzi walikuwaka na vitu na bashaka nunua punda. Eske na banenda kata kupunda kwe? Habakuwa na chevale, habakuwa na punda tu, wanatembea katembea hivi tu, habana hata nyumba. Na habana nini? Habana nyumba. Lakini Yesu aliwatuma, mwende mumugini mutakuta punda nafungiwa kelke pale, mtasema Bwana anafaa nini? Anahitaji. Wakiwauliza mnapeleka ile punda wapi? Tasema Bwana anahitaji, kwa sababu vyote ni vya nani?
Ni vya Mungu.
Ni vya Mungu. Mungu anapenda sie wote na tunikala hapa. Ukiwa na chakula kumeza yako na mtu anatokea nje, usiseme hivi ni chakula yangu. Mnanisikia? Yaani ule mwenyewe amefika.